Tunatakiwa kwenda kutiki kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Abasi, kwa mbunge wa jimbo la Tunduma David Silinde, na kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunazo sababu zaidi ya milioni 1 kwa nini tunapaswa kwenda kuwachagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, miaka michache iliyopita jimbo letu na mji wetu wa Tunduma ulikuwa na kituo kimoja tu cha afya. Wakati huu tunaozungumza tunavyo vituo 6 vya afya na Chapwa wakiwa wamepata kituo kimoja. Chapwa oye! Ndugu mwenyekiti, kwa nini watu wa Chapwa tunapaswa kwenda kumchagua Rais Samia, mbunge David Silinde na diwani Amos? Kwa nini? Chapwa ni mashahidi, ni miongoni mwa kata iliyofanikiwa kupata miradi mingi chini ya uongozi wake Amos. Mimi nilipita hapa nikiwa kwenye ziara yangu, moja ya taarifa niliyoipata, diwani huyu pamoja na viongozi waliokuwepo nao wakati huo walitenda mambo makubwa sana katika kata hii ya Chapwa. Chapwa oye! Ndugu zangu, naomba niseme jambo moja kwa Mheshimiwa Abasi. Umepata fursa ya kuwa mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi kata hii ya Chapwa. Katika wakati wako wa kugombea haukuwa peke yako, mlikuwa wengi, na wakati wa uchaguzi makundi hayakosekani. Na kwa kuwa Mungu amekuchagua wewe wakati huu kuwa mheshimiwa diwani, na wale wengine ambao hamjachaguliwa na Mungu msinungunike. Hii ni kazi ya Mungu. Mungu ndo anajua atupe nini kwa wakati upi. Ndugu zangu wanachapwa, nataka kusema nini juu ya hili? Nataka tuungane tuwe kitu kimoja. Uchaguzi wa ndani ya chama umekwisha kupita. Sasa hivi tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi ili tupate mwakilishi wetu ndani ya baraza la halmashauri, tupate mbunge anayetokana na CCM, tupate rais anayetokana na CCM. Nikuombe ndugu yangu Abasi, kwa nafasi uliyoipata, nenda kawatumikie wanachapwa, nenda kawaunganishe wanachapwa, usiwabague, wafanye kuwa kitu kimoja. Unapokuwa kiongozi ni sawa na kuwa baba wa familia. Ukiwa baba wa familia, tunategemea wote utawafanya kuwa watoto wako. Kwa hiyo nikuombe sana ndugu Abasi, wako watu wamepata vidonda wakati wa uchaguzi ndani ya mioyo yao, nenda kavitibu vidonda hivyo, nenda kawafariji ndugu yangu. Utakuwa kiongozi mwema, utakuwa kiongozi bora na utapendwa na watu wote. Nikuombe sana mgombea, nikuombe sana diwani mstaafu uliyemaliza muda wako. Najua nguvu na ushawishi ulionao ndani ya Chapwa. Unayo nguvu kubwa sana, una ushawishi mkubwa sana. Nikuombe sana, nikuombe sana, mpe ushirikiano mheshimiwa diwani aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi ili tupate kura za heshima. CCM oye! Sijui nimeeleweka. Tunaomba tuwe wamoja katika kipindi hiki. Uchaguzi ndani ya chama umekwisha, sasa hivi tunaungana katika jambo moja.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.